Jambo jingine katika shughuli yako, tangaza shughuli yako kama kazi ya Mungu. Tangaza shughuli yako kama kazi ya Mungu. Hili nalo ni jambo la muhimu sana katika maisha yako. Tangaza shughuli yako kama kazi ya Mungu. Tatizo tulilo nalo ni kwamba shughuli zetu tunaziona kama za kwetu. Niliwahi kusema hapa siku moja, nikasema kwamba usifikiri mimi niliyoko madhabahuni ndiye natumika tu madhabahuni hapa. Wewe unayetumika kule mpaka ukaja kutoa sadaka, mpaka ukaja kutoa zaka, mpaka ukaja kutoa malimbuko, mpaka ukaja kutoa shukurani, ile nao ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hata wewe una madhabahu. Kwa hiyo wakati uko kwenye biashara yako kule, ione ile ni kazi ya Mungu. Sasa watu wengi wanaona kwamba niko kwenye shughuli zangu tu, sasa naenda kanisani kufanya kazi ya Mungu. Ile ni kazi ya Mungu unayoifanya. Kwa hiyo itamkie baraka mbalimbali kwamba Bwana, hii ni kazi ya Mungu. Alafu itangaze pia unavyoweza, wajulishe watu waone kabisa kwamba unachokifanya pale ni sehemu ya kuwajibika. Sababu Mungu amesema tusiwe wavivu pia. Kwa hiyo pia ninatekeleza agizo la Mungu, ndio maana nafanya shughuli yangu hii. Kwa hiyo itabirie, itamkie mema kwamba Mungu, hii shughuli ni wewe umenipa na Bwana utakwenda kunibariki kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Itakuwa sio kazi ya Mungu kama hiyo shughuli humtolei Mungu kwa kutumia hiyo shughuli yako. Humtolei zaka, utoe nini? Kwa hiyo unaisababisha isibarikiwe. Lakini kama unaambia Mungu, niko hapa, nipe wateja kwa sababu nikifanikiwa hapa natakiwa nikachangie kazi ya Mungu, natakiwa nitoe zaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo unamkumbusha Mungu kwamba sio tu Mungu nibariki familia yangu inakufa njaa. Mungu natakiwa mpate pesa ili nitoe zaka ikasapoti kazi ya Mungu. Ukifanya hivyo unampa deni Mungu. Kwa hebu tuanze kutamkia hivyo. Ukiuko kwenye shamba lako kule la mahindi sijui la nini, unatamka kwamba hii ni kazi ya Mungu. Mungu, ninachokifanya hapa ni kazi yako, kwa sababu pia ndio uliyenipa watoto niwalee. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto ni wa Mungu, sio mahindi yako tu, ni ya watoto uliopewa uwalee. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yetu, shughuli zetu tusizitenganishe tukaona kama naenda kanisani sasa naenda kufanya kazi ya Mungu, wakati kule kwenye biashara pia ni kazi ya Mungu.